Kwa hiyo kwa dhati kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru rafiki yangu sana Sheikh Mfaume pale kwa wazo hili na kwa kujaliwa kufikiria kufanya kitu kikubwa kama hiki ambacho hakika inakuwa ni sadaka jaria ambayo itaendelea katika muda wote ambao kituo hiki kitadumu.
Allah, baada ya kuyasema haya, sasa ni sehemu ya kumjua huyu bwana aliafikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyakumbuka haya. Kwa hiyo nimsimamishe ndugu yangu Mfaume, karibu. Waislamu wa kufahamu Allah aliyekujalia kukumbuka hili.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza nilijifunza vitu vitatu vya msingi. Cha kwanza, kuna rafiki yangu anaitwa Hamisi Jumanne, alikuwa anamiliki fedha nyingi na magari mengi ya kifahari, lakini baada ya kufariki vile vitu vilisambaratika, kila mtu alichukua kitu chake na yeye akawa hana alichokipata huko alikokwenda. Nikaweka mazingatio. Jambo la pili, nilikaa alivyofariki Rais John Pombe Joseph Magufuli, alikuwa anamiliki nchi na vilivyomo ndani ya nchi, lakini akaondoka.
Baada ya pale ni nafasi ya kumtambua imamu ambaye ataendesha taratibu za kituo hichi, na si mwingine bali ni Mwalimu Aman. Ni kuombe usimame na wewe uongozi ukuone.
Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo hapa kata ya Majohe, wilaya ya Ilala, tukiwa tunasubiri utaratibu wa kufungua msikiti wetu Masjid Imam al-Bukhari, tukiwa tunamsubiri mgeni wetu rasmi ambaye punde muda si mrefu ataingia, tukiwa na waumini waliokuwa na kiu ya kupata kituo cha ibada na viongozi wetu mbalimbali kutoka Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA. Kwa hiyo nipo na wazee wangu akina mzee Msuya ambaye ndio wazee waliokuwa wasimamizi wa msikiti huu mpaka unafikia hatua hii, lakini tukiwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali wakiwa ni viongozi wa serikali za mitaa, akiitwa Bwana Omar Isa, naye akiwa katika hadhara hii ambaye kwa upande huu amemwakilisha mwenyekiti wake Bi Amina Rashid Kapundi ambaye yupo upande wa kina mama. Labda tumsikilize mjumbe wetu wa serikali za mitaa ana maoni gani na furaha gani juu ya ujio wa msikiti huu katika eneo hili na ugeni mzima wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA. Faltafadhal, karibu Sheikh.
Assalamu alaikum. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la heri kupata nyumba ya ibada katika eneo letu, itatuwekea chachu kuongeza kituo cha wanafunzi wa dini ya Kiislamu katika mtaa wetu wa Viwege, kata ya Majohe. Tunashukuru sana viongozi wa BAKWATA kwa ujio wao kuja kwanza kuiona Viwege inahitaji nini kwenye swala la imani. Maana tuna mapungufu makubwa kwenye misikiti yetu, kwenye madrasa zetu, watoto hawana juzu. Tunahitaji BAKWATA waliangalie hilo. Tuna misikiti mingi sana, takriban inaweza kafika 22 mpaka sasa hivi huko Viwege na huku kiwemo. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni eneo ambalo Waislamu wamejitahidi kwa hali na mali kuwekeza nyumba za ibada. Tunashukuru sana, asanteni na ukaribu wenu ili tuendeleze jambo la Mwenyezi Mungu.
Inshallah khairi. Huyu alikuwa ni mjumbe wa serikali za mitaa akimwakilisha mwenyekiti. Huyu tunaye ni mwenyekiti wa tawi la Majohe CCM, mwakilishi wa mama. Pahala tulipo na mama yupo naye, labda ana neno la kutuambia. Sheikh Msuya, unasemaje juu ya uwepo wa msikiti huu na wewe ukiwa kama msimamizi ambaye tangu foundation mpaka hapa ulipofikia?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi si muongeaji zaidi kwa sababu kila kitu kinaonekana. Tumekuwepo na idadi ya misikiti inaendelea kujengwa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili, kwa sababu kuna maeneo mengine misikiti unayotafuta, lakini hapa msikiti tunatoka hatua 5, 6, 10 tumekutana na msikiti. Kwa tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Mwenyezi Mungu amwafikishe huyu aliyeamua kuwekeza hapa kwenye hiki kituo insha Allah.
Inshallah katibu mtu wetu, katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA makao makuu anaingia. Nirejeshe maiki kwa MC wetu ili atupe mwongozo nini tufanye wakati anaingia, na sisi tuwe tayari kumpokea inshallah.
Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, wallah Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar.
Wewe unaelezea anachofanya ili watu wasikie.
Inshallah hafla ndo inazidi kuendelea. Mgeni rasmi amefika, ndo anaanza kukata utepe kwa ajili ya ufunguzi wa Masjidi Al-Bukhari hapa Viwege.
Bismillahirrahmanirrahim.
Utepe ndo nakatwa. Allahu akbar. Kawa mwema ukawa mwema, mtume kaujenga ukawa mwema. Allahu wa Allahu Allah, Allahu wa Allahu Allah, Allahu wa Masijida kuba wa sasa, masijida ala taqwa. Ukawa mwema ukawa mwema, mtume kaujenga ukawa mwema. Allahu wa Allahu Allah, Allahu wa Allahu Allah, Allahu wa Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma iftah lana bil khair. Allahumma iftah lana bil khair. Allahumma iftah lana bil khair. Wakhtim lana bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma hayyi lana min amrina hadha rashada waj'al maunataka al'uzma lana sanada wa la takilna ila tadbiri anfusina fal 'abdu ya'jizu an islahi ma fasada. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Piga takbir.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd.
Dakika mbili nitamkabidhi maiki hizi Sheikh Mikidadi, inshallah unayo ya kuongea kwa sasa hivi kwa ajili ya kutoa taarifu mbalimbali hapa inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, sote tumshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha na kutupa afya ya kuweza kukutana mahala hapa, kwani ingekuwa si kwa uwezo wa Allah basi tusingekutana. Ndugu zangu, kwanza kabisa nafasi niliyosimama nayo kwa wakati huu ni nafasi ya makaribisho, na hivi punde tumefikiwa na wageni ambao ndio hasa tulikuwa tukiwasubiria ili kutimiza jambo hili. Msafara uliotufikia hivi sasa umeongozwa na Shekhe wa wilaya Sheikh Adam akiongozana na mgeni rasmi Alhaj Nuh. Allah amewezesha kufika salama katika maeneo ya Viwege. Vile vile Sheikh Adam na Sheikh Alhaj Nuhu, kabla hamjafika tumetanguliza kupokea wageni mbalimbali kutoka maeneo ya karibu, maeneo ya jirani, maimamu mbalimbali pamoja na Waislamu kwa ujumla. Lengo ni kujumuika pamoja kwa ajili ya kulifanikisha hili ambalo tunaliona. Kwa hiyo nasema karibuni, karibuni sana muione Viwege. Na sisi tulikuwa na kiu sana ya kuweza kufikiwa na viongozi wakubwa ambao wako juu ndani ya baraza kuu, na leo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwafikisha yule aliyeteuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kututembelea. Kwa hiyo ndugu zangu, na vile vile tuna viongozi wa kiserikali tumeungana nao, akiwemo mwenyekiti wa mtaa wetu yupo hapa pamoja na wajumbe wake, wamekubali kuungana na swala zima hili. Vile vile kuna baba yetu mlezi hapa ambaye alikuwa akitupa mwongozo namna gani twende ili tuweze kufikia yale ambayo tuliyokusudia kwa kutegemea nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile tukiwa na mzee wetu mlezi wa eneo hili, Mzee Mbwana, Yupo hapa, ndio mlezi wetu tangu mwanzo, anatulea sisi vijana wake na harakati hizi za dini zikiendelea. Kwa hiyo kwa kufika kwenu, Mzee Mbwana, babangu, naomba usimame watu wakuone, ndio muasisi wa kuanzisha majambo haya, na yuko hapo juu na kituo chake, ndio anayetulea mzee huyu. Kwa hiyo wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo karibuni sana. Na upande wa pili huko kuna akina mama wapo wamejaa upande huko, nafikiri mpaka wengine tumeona wamekaa nje huko, sehemu haijatosha ile, wako nje. Kwa hiyo karibuni sana, mtutie nguvu, muone Viwege ilivyo. Inshallah narudisha maiki hii kwa wakati huu kwa Sheikh Muhammad ili aweze kuendelea na uratibu ambao tunasaidiana katika kuliendesha hii taratibu inshallah.
Kinachofuata sasa hivi ni risala. Baada ya risala tutaambizana kinachoendelea kitu gani.
Inasomwa na Imam Shams.
Inshallah, msomaji wa risala hii ni Imamu Shams kutoka Masjidi Taqwa. Falyatafadhali shekhe wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Risala fupi kwa mgeni wetu Mheshimiwa Katibu wa BAKWATA Taifa. Utangulizi. Masjid Imamu Bukhari ni miongoni mwa misikiti iliyopo kwenye mtaa wa Viwege katika kata ya Majohe, wilaya ya Ilala, katika jiji la Dar es Salaam. Ndugu mgeni rasmi, sisi waumini wa Masjid Bukhari tunayo furaha kubwa kukukaribisha katika ufunguzi wa msikiti huu. Pia tunapenda kukushukuru kuweza kuitikia ombi letu la wewe kuwa mgeni rasmi siku hii ya leo yenye kila kheri. Ndugu mgeni rasmi, sisi waumini wa Masjid al-Bukhari tunapenda kumshukuru ndugu Mfaume na Mahamudu ambaye alitia nia ya kujenga msikiti katika eneo hili, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfanyia wepesi, ameweza kutekeleza nia yake. Tunamwombea dua kwa Allah Subhanahu kwa kumwongezea pale alipotoa. Ndugu mgeni rasmi, tunaendelea kushukuru tena kwa kuweza kupata msikiti huu, lakini kila kwenye mafanikio hapakosi changamoto. Pamoja na harakati alizozifanya ndugu yetu Mfaume na Mahamud katika ujenzi huu, bado ujenzi wa msikiti haujakamilika. Hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu amuongezee riziki aweze kumalizia pale palipobakia. Shukurani kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuwashukuru masheikh mbalimbali, viongozi wa serikali, waumini wote waliohudhuria katika shughuli hii fupi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah, baada ya risala hii fupi lakini yenye maana ndefu, kinachofuatia sasa hivi ni kumsikiliza shekhe wetu wa wilaya, lakini ningemuomba mzee Gungurugwa ndo msimamishe shekhe wetu wa wilaya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nisitawirishe muda, kazi nilopewa ni fupi tu, ni kumnyanyua shekhe wa wilaya Shekhe Adam Mwenye Pingu. Karibu sana shekhe, useme na hadhara hii, karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbi ma fil wujudi siwaka rabbun yu'badu, kalla wala maula hunaka fayuqsadu. Ya man lahu anatil wujuhu bi asriha rahban wa kullul kainati tuwahidu. Anta al-ilahu al-wahidu al-haqqu alladhi kullu al-qulubi lahu tuqirru wa tashhadu. Wa ya Rasul Allah, kalghaythi dhikruka ya habibi lam yazal yaski al-quluba mahabbatan wa na'ima. Ya sayyida ath-thaqalaini huzta makanatan wa maqama 'izzin fi an-nufusi 'azima. Ya man salaktum nahjahu wa sabilahu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya Rabbi salli ala al-habibi Muhammadi waj'alhu shafi'ana bifadlika fi ghadi. Walaqad araftuka mun'iman mutafaddila fa idha da'awtuka fastajib li sayyidi. Amma ba'd, Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, mzee wetu, mlezi wetu, tulikuwa tuseme mheshimiwa, lakini kwa sababu mwenyewe kaikataa tutaibakisha Alhaji Nuhu Jabiri Mluma. Mheshimiwa mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA Taifa, mzee wetu, mlezi wetu Sheikh Hamisi Mataka, waheshimiwa mashekhe wa kata wote mliohudhuria hapa, akiwemo shekhe wa kata mwenyeji ambaye amewakilishwa na shekhe hapa kata hii ya Majohe, lakini na sisi tumekuja na shekhe wa kata ya Kipawa, mheshimiwa aliyenikaribisha mzee wetu huku wilaya ya Ilala. Tunajifakharisha sana na huyu mzee kwa sababu kwanza hakuna hata mtu mmoja huku Ilala jina lake lina herufi nyingi kama yeye, ni peke yake. Basi tunajifakharisha na utu uzima wake mzee wetu, mzee Gungurugwa. Waheshimiwa maimamu kutoka maeneo mbalimbali, msomaji wetu mahiri, bingwa huyu Ustadhi Aima Mwamba mpambanaji, Mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na wajumbe wako na nyote mliohudhuria, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote tutumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kuwepo hapa kwa wakati huu, tukiwa na lengo tunataka tudhihirishe utayari wetu kwa Mungu kwamba sisi tuko tayari kutekeleza yote uyapendayo na kuyaridhia sisi tuyafanye kwa wakati kama huu na siku kama hii ya leo. Tuseme alhamdulillah. Lakini pili, tumshukuru mwenzetu mpenda kheri huyu aliyetusababishia sisi kuwepo hapa kwa wakati huu, aliyetujengea msikiti huu. Basi kama alivyotufurahisha naye pia Mwenyezi Mungu amfurahishe. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwepo wa msikiti huu mahala hapa ni kielelezo cha watu wa Ilala kuitikia ile kaswida ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ya jitambue, badilika, wacha mazoea. Sisi tunafahamu kwamba Mheshimiwa Mufti anapaza sauti siku zote katika upande wa maadili. Sehemu nyingi sana huwa anasema, lakini kwenye maadili amejikita zaidi mpaka ikamlazimu kuandika kitabu kinachohusiana na maadili. Sasa kwa namna tunavyofahamu kwamba uwepo wa msikiti mahala ni kielelezo kwamba watu wanatakiwa kulelewa kimsikiti.
Kwa sababu msikiti ni makanu sila baina al-abdi wa rabbi, ni sehemu ya kumjengea mtu uhusiano mzuri kati yake na Mungu aliyemuumba. Lakini kama hilo halitoshi, mabwana wakubwa waliotangulia imefikia mahala wamesema msikiti ni mal'abul aulad, ni sehemu ya kuchezea watoto. Yaani kama watoto wanataka kucheza basi wakacheze msikitini. Lakini sasa hivi imekuwa kinyume chake. Watoto wakicheza msikitini ndio tunawafukuza. Matokeo yake wanatoka sasa kucheza msikitini wanakwenda kucheza kwenye pool table. Kwa hivyo ile kaswida ya Mheshimiwa Mufti tutakuwa hatuitikii vyema. Watoto wanapokuwepo msikitini awepo mtu mzima wa kuweza kuwachunga. Lakini wakae msikitini, kama watataka kucheza michezo yao wacheze ile michezo ambayo sio haramu. Lakini watoto wasifukuzwe. Kwa sababu gani? Ndio wanawekewa ile tawid, wanajizoesha kuingia msikitini. Matokeo yake sasa tunapata raia waliokuwa sawa sawa. Kwa hivyo sisi watu wa Ilala tunashukuru sana, na kwa sababu inakuwa ni sehemu ya kuongezeka. Nakumbuka mara ya mwisho kata hii ya Majohe, kutokana na sensa tuliyoifanya, nakumbuka ilikuwa na misikiti karibuni 60 na ilikuwa 75, misikiti 75. Na hiyo manake tuna kama miaka miwili nyuma kwa idadi hiyo. Kwa hivyo hapa kati iko misikiti mingi ambayo imeongezeka, kama vile ambavyo kata yetu ya Buyuni juzi tumepata tathmini hiyo kwamba kuna misikiti 70. Kwa hivyo manake Ilala tunajenga misikiti mingi sana, na hicho ndicho ambacho sisi tunachokihitaji. Kwa hivyo tunakushukuru sana kwanza kwa kupokea mwaliko wetu huu na kujumuika nasi katika hili. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile ambavyo umetufurahisha, basi Mungu na yeye pia akufurahishe katika yale unayoyapenda na kuyaridhia. Basi kwa muda huu ni muombe mwenyekiti wa halmashauri kuu hivi sasa ni kuombe sasa, nafasi hii ni yako. Halafu sasa baada ya wewe kuzungumza, wewe ndio utajua. Manake sasa azungumze bosi. Baada ya wewe kuzungumza, sisi tunatengeneza tu hii itifaki hapa namna ilivyotengenezwa, lakini kimamlaka tunayajua hayo. Kwa hivyo nikuombe hivi sasa uweze kuzungumza na hadhira hii. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa nami niungane na wengine kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia ziada rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunayo furaha sana kujumuika nasi katika eneo hili, na nitambue uwepo wa wote waliotambulishwa kwa nafasi zao. Tumetambua uwepo wao na tunawashukuru sana. Na niseme tu kwamba nitasema maneno machache, kisha yale ya kwangu ambayo nitakiwa niseme mimi nitampa bosi wangu Sheikh Hamis Saidi Mataka, yeye ndiye atakayezungumza, yeye ndiye atakayetawalia jambo hapa. Tunapenda sana kufata itifaki katika mambo yetu. Kirenki na mdororo ule wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, katibu mkuu ni mtendaji mkuu wa baraza, lakini msimamizi wa utendaji wa baraza ni mwenyekiti wa halmashauri kuu. Kwa hiyo ni bosi wangu. Sasa nisingependa, na hata mgeni rasmi, neno huwa mimi nikienda mahala huwa sipendi kutumia neno mgeni rasmi. Napenda tu tutumie mgeni mwalikwa au mgeni maalum, inatosha sana katika shughuli zetu hizi za kidini. Inapendeza sana. Ndio maana hata lile neno mheshimiwa naona kwa kasi kukaa pale lile pale tuliondoe. Nakubali heshima hiyo, lakini naona ilibaki kama jina kawaida.
Kabla sijazungumza mengi, nami nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru wote waliohudhuria. Na nilipokuwa nakuja nilikuwa naangalia maeneo, napita, naangalia, nasoma jiografia, naangalia gari iliyotangulia, tumefika hapa au bado? Tunakwenda, tunakwenda. Mara tunafika hapa, na nilipofika nikaona mashallah jambo lenyewe kubwa. Lakini kubwa zaidi nilipoingia ndani, kilichonivutia na kunifurahisha zaidi ya yote mengine yaliyonifurahisha ni kuona huu umati wa vijana hawa hapa hawa. Kwa kweli imenifurahisha sana kuona kwamba tunao katika eneo hili tunao vijana wengi ambao ni wadogo wa Kiislamu ambao wanahitaji kupata elimu ya dini na mahala ambapo watasomea dini na kufanya ibada zao kwa salama na amani. Kwa hiyo kwa dhati kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru rafiki yangu sana Sheikh Mfaume pale kwa wazo hili na kwa kujaliwa kufikiria kufanya kitu kikubwa kama hiki ambacho hakika inakuwa ni sadaka jaria ambayo itaendelea katika muda wote ambao kituo hiki kitadumu, na thawabu zitaendelea kumfikia yeye na wengine waliowakusudia akiwa hai na hata akiwa hayupo hai. Tunakupongeza sana kwa sababu tunafahamu wengi walioruzukiwa riziki ndogo ndogo au hata kubwa, wengine hawakufikiria kufanya mambo haya. Kuna watu leo hii wamepeleka riziki zao kubwa na nyingi katika mambo makubwa ya laghawi ambayo pengine hayana athari yoyote katika dunia, athari nzuri zaidi ya kuwa na athari mbaya. Lakini Mwenyezi Mungu amekujalia wewe kupeleka katika jambo kama hili. Mwenyezi Mungu akuzidishie na wote walioungana katika kufanikisha jambo hili. Tunahitaji sana kwa wakati tulionao watu ambao wanaweza wakajitolea na kufanya mambo makubwa kama haya katika jamii zetu. Na maombi yangu makubwa sana kwa Waislamu wa eneo hili la Viwege, msikiti huu Masjid Bukhari, leo hii mwenzetu amekusudia kutoa kama sadaka yake kuujenga. Tuna mifano mizuri ya watu ambao walifanikiwa kujenga misikiti kama hii huko nyuma, wazee leo hii hawapo, lakini baada wao kuondoka, basi watu wengine wanakuja kuvamia na kuingiza itikadi zisizokuwa sahihi katika misikiti ile, kuanza kugombana katika misikiti ile, hali ya kuwa mwenyewe aliyejitolea hakukusudia hayo. Tunaomba katika msikiti huu kile alichokusudia yeye aliyetoa basi kifanyike kama kilivyo. Ninaamini yeye ni katika wale ambao anapojenga msikiti, na ameniambia wazi wazi ameujenga msikiti na msikiti huu ni wa waumini wa maeneo haya, utatumika kwa ajili ya ibada na si vinginevyo, kwa sababu kuna wengine wakishajenga msikiti wanaweka masharti magumu ambayo hata wanaoswali katika msikiti ule wanaona sasa hii sadaka badala ya kuwa neema inakuwa nakama. Nadhani kwa hili kwa Sheikh Mfaume hilo halipo, alhamdulillah. Kwa hiyo tuwasihi sisi ambao tutatumia msikiti huu tuwe ni mabalozi wema wa kutumia na kutunza hiki ambacho mwenzetu amediriki kukitengeneza, na kama nadhani ruhusa hiyo atatoa kwamba kama kuna jambo zuri la kuendeleza ambalo pengine hakulimaliza, kama kuna mwingine anaweza kuendeleza na kuongezea kitu ambacho ni kizuri, sidhani kama kwa ninavyomfahamu, sidhani kama anaweza kazuia jambo hilo, hiyo heri nayo isimpate mtu mwingine. Lakini tuhakikishe kwamba tunatunza msikiti huu na tunaheshimu na tunauthamini msikiti huu. Leo hii misikiti mingi iliyojengwa na wazee wetu huko nyuma ina migogoro mikubwa sana, lakini ni kwa sababu ya waliokuja nyuma kutaka faida kupata kutoka msikitini. Tunaomba msikiti huu usiwe na shida kama hizi huko baadaye, na ujitahidi, nadhani ulishafanya, kuweka utaratibu mzuri wa namna ya kutengeneza uongozi katika msikiti huu na namna utakavyokuwa unaendeshwa, na mamlaka za Kibakwata zipo. Uzuri wa misikiti yote ambayo iko chini ya BAKWATA sio misikiti ya mtu binafsi, sio misikiti ya ukoo, wala sio misikiti ya makabila, ila ni misikiti ya Waislamu wa eneo husika. Dhima ya baraza ni kusimamia, kuhakikisha kwamba ibada na mambo yote yanayohusu ibada katika msikiti ule, katika maeneo yale, unasimamiwa na unafanyika kama ilivyokusudiwa, sio kitu kingine. Na nimeshukuru msikiti wetu una sehemu ya wanawake. Kuna wanaojenga wanasema sitaki msikiti wangu uwe na sehemu ya wanawake. Msikiti huu umeanza na maulidi, tunashukuru. Ni mambo ambayo kwa kweli tunayahitajia, hasa katika mwezi huu ambao tunaazimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tumezindua msikiti huu na tumesoma maulidi. Basi baraka kubwa imetokea katika msikiti huu, na tunaamini inaweza ikawa ni sababu ya wewe pia uliojitolea kufanya jambo hili kufungukiwa baraka zaidi na riziki zaidi katika kazi zako. Tunaomba Mwenyezi Mungu mtukufu asimamie katika hili na akujalie zaidi na zaidi. Lakini nilipokuwa nakuja niliona ni vizuri sana tukaongozana na shehe wa wilaya, lakini pia nitoe udhuru, nilikuwa nakuja na shehe wa mkoa, kwa bahati mbaya akapata udhuru kwa mahala alipokuwa amekwenda. Lakini pia ilikuwa nije na meya wa jiji la Dar es Salaam, alishathibitisha kuja, lakini bahati mbaya imegongana na ziara ya Mheshimiwa Makamu wa Rais kule Muhimbili, kwa hiyo naye ameomba udhuru. Kwa hiyo wote wameomba udhuru, lakini walikuwa wako tayari kuhudhuria na kuungana pamoja katika shughuli hii. Muda ni mchache sana, tunajiandaa na safari za kwenda Geita kwa ajili ya maulidi ya kitaifa ambayo yatafanyika kule Geita, na pengine kati ya leo jioni au kesho basi wengine tukawa tumeondoka. Lakini niseme tu kwamba leo nimekuja mara ya kwanza, lakini ndio kufungua njia ya kuja siku zingine. Shehe wa wilaya, niko tayari siku zingine kufika tena kutembelea, na nimeona, nimevutiwa sana sana na takwimu ya misikiti niliyoisikia 70 kata ya Buyuni, hivi Wege misikiti 60 na 75. Naamini ni misikiti wala sio hii tu, ipo na mingine pia ambayo haijaingia katika hesabu hii. Na naamini pia misikiti hii ni ile ambayo haina migogoro wala haina, maana misikiti yetu mingine ipo ni misikiti lakini ina migogoro mingi ambayo hatutaki kufikia huko. Na nadhani Ilala wametafsiri vizuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, wametafsiri vizuri ile dhana tuliyosema. Hebu kama kuna watu wana misikiti yao walioitaja kama misikiti yao, tusiingilie misikiti ya watu, wala tusichukue misikiti ya watu, wala tusigombanie misikiti ya watu, bali tujenge misikiti mingi ili tuondoe maugomvi ambayo yapo. Watu wanakuja wanakuta watu walijenga msikiti wao kwa namna walivyotaka wao, alimuhimu wanafanya ibada pale, wanaingia pale wanataka uongozi kwa nguvu. Hatutaki mambo hayo, Maeneo ya kujenga misikiti yako mengi, kama huku misikiti maeneo yako mengi, na kwa data nilizozipata za Ilala inatufurahisha kwamba tumeitikia ule wito wa kwamba tujenge misikiti mingi mipya kuliko kugombana katika misikiti hii michache ambayo ipo. Kuna misikiti michache iko mjini ambayo kila siku watu wanaitolea macho, na ndio hiyo watu wanagombana kila siku. Tuachane nayo, tujenge misikiti mingine. Bado mahitaji ya misikiti ni makubwa, na Ilala niwapongeze, na kama kuna mwingine kama Mfaume wanapata riziki kama hiyo, basi kama hapa kuna msikiti unasogea pembeni kule Viwege, kuna huko panaitwaje Kinyamwezi, na sehemu zingine ambazo zipo, tupeleke maeneo mengine ambayo tunahisi yanahitaji misikiti mingi. Lakini misikiti tukijenga, tuhakikishe pia tunajenga na maeneo ya madrasa ambapo watoto wetu nao watapata elimu katika maeneo yale. Lakini pia kama kuna huduma zingine za kimsikiti zinahitajika katika maeneo yale, panapo uwezo basi na zenyewe tuziongezee. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sina mengi, lakini nikupe uwanja huu nawe uzungumze machache kabla hatujarudisha maiki hii kwa wenzetu. Lakini pokeeni salamu za Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Hakika haya ndio wanayoyataka, haya ndio wanayoyakubali, kutafsiri kwa vitendo kauli yake ya kujitambua na kubadilika na kuacha mazoea. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Karibu sana mwenyekiti.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، آمين يا رب العالمين. Mheshimiwa mgeni rasmi na viongozi wote kwa nafasi zenu na waumini mliohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali yote tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha kuhudhuria katika tukio hili muhimu. Tukio hili muhimu lina dhima kubwa sana. Kwanza, anayejenga msikiti, nyumba ya Allah duniani hapa, Allah hatamwacha bure, atamjengea nyumba peponi. Na haiwezekani nyumba yako iwe peponi ila wewe mwenyewe umeingia. Yaani katika garantii za watu ambao wanasema wataingia peponi ni wale wale waahidiwa kujengewa nyumba. Haiwezekani nyumba yako iwe peponi alafu mwenyewe haupo, mwenyewe utakuwepo. Maana yake unapata fursa katika wale wale wabashiriwa, ingawa hukubashiriwa moja kwa moja, lakini nyumba yako itajengwa peponi, maana yake utakuwepo. Shekhe, haiwezekani nyumba iwe peponi na wewe mwenyewe haupo, itakuwa sio nyumba yako. Lakini msikiti ndiyo kituo muhimu cha jamii ya Kiislamu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama kitu cha kwanza alichoasisi alipofika Madina, kwanza msikiti. Msikiti, na akatuonyesha namna ule msikiti ulivyo na umuhimu kwa jamii ya Kiislamu, kwa sababu mipango yote ya kuendesha Uislamu ilikuwa inafanyiwa msikitini. Na hilo tunakumbushwa kwamba haya ndio marejeo yetu, tuwe tunakutana msikitini kupanga mambo yetu ya dunia na akhira. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuonyesha kwamba msikitini ndio mahala pa kuusoma Uislamu. Msikiti wa Mtume ulikuwa ni shule ya kuusoma Uislamu. Kwa hivyo anatuonyesha kwamba panapo msikiti pawe pia ni kituo cha elimu, watu wausome Uislamu wao, waujue Uislamu wao, na hata mengine ambayo yatawasaidia katika maisha yao yanaweza kusomeshwa msikitini. Umma wa Kiislamu umetoa viongozi na watu wa fani mbalimbali kupitia darasa za msikitini. Lakini wakati mmoja Sahaba alijeruhiwa vitani, Mtume sallallahu alaihi wasallama akaamrisha hema lijengwe msikitini, yule sahaba auguzwe pale na watu wawe wanamuona kila wanapokuja kuswali na kuondoka. Hii ni kutufundisha pia umuhimu wa kuwa na kituo cha afya kinachotaalaki na msikiti. Kwa hivyo msikiti ukianzisha zahanati utakuwa umefata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliweka hema kwa ajili ya kumuuguza mgonjwa, si katika karne ya 21 hii unaweka hema, wewe weka zahanati, lakini lengo kwamba watu wauguzwe. Kwa hivyo hili ni jambo kubwa, na kwa dhati kabisa tunapenda kumshukuru Allah na kuwapongeza nyinyi wakazi wa maeneo haya, na kumpongeza na kumtakia kheri ndugu yetu Mfaume ambaye amejitahidi kuyafanya haya. Allah muongezee ayafanye zaidi, na sasa tumpokee pia kwamba jambo hili ni letu kama ilivyokusudiwa, liwe sasa sio la fulani, bali ni letu kwa kadri tutakavyowezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kwa maneno yaliyotangulia ya shekhe wa wilaya na maneno ya mgeni rasmi yanatosha kabisa ili yatue katika akili zetu. Allah atupe kheri za dunia na akhira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah, baada ya kuyasema haya, sasa ni sehemu ya kumjua huyu bwana aliafikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyakumbuka haya, kwa sababu amejitoa katika kuyakumbuka. Kuna mmoja hivi nataka niseme, katibu niseme, kuna yale ambayo ya kukodisha kosta 10, 15, lakini zinapeleka watu taifa tu, alafu yakiisha kule watu hata adhuhuri hawajaswali, laasiri hawajaswali, si ndio? Wanasubiria tu nani atafunga leo goli, si ndio? Lakini huyu bwana Allah akamwafikisha goli lake lifungiwa hapa, penalti zake zipigiwa hapa. Kwa hiyo nimsimamishe ndugu yangu Mfaume, karibu. Waislamu wa kufahamu Allah aliyekujalia kukumbuka hili.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Hapana, inshallah tumemuona Na kwa taratibu zake yeye akafurahishwa hapo, anasema siwezi hata kusema, nina furaha nyingi sana. Nilikuwa nanong'ona naye muda sio mrefu, akaniambia mimi nitasimama tu, lakini yanatosha. Sasa baada ya pale ni nafasi ya kumtambua imamu ambaye ataendesha taratibu za kituo hichi, na si mwingine bali ni Mwalimu Aman. Ni kuombe usimame na wewe uongozi ukuone, lakini wewe una neno la kusema, wewe huwezi kusimama kavukavu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alqa'il wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi alqa'il atuhaddithu bi ni'mati llahi shukr wa tarkuha kufr. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nimesimamishwa kwa waumini wanitambue kama ndio imamu mteuliwa katika masjidi hii ya Al-Imamu Al-Bukhari. Nashukuru kwa hilo na nashukuru viongozi wangu ambao wametufikia, akiwa Shehe wa wilaya Ilala Akifuatana na katibu mkuu Alhaj Jabiri wa Mruma, akifuatana na mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kwa hiyo nasema karibuni, mtuunge mkono na mtushike mikono pale ambapo tutapakosea, basi muweze kutufahamisha. Kwa hiyo inshallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah, baada ya taarifu ya imam na yeye kaishayasema yake ambayo ni mafupi, Allah amuongoze. Kwa inshallah tuombeeni Mungu, haya mnayotukabidhi ni magumu sana, ni makubwa. Sheikh Adam, tushike mkono kaka yetu. Amin. Inshallah kakaeni. Baada ya hapo kuna zoezi moja dogo tu la kukamilisha. Tukirudi hapa ina maana ni kumaliza jambo letu. Kuna jambo nimeombwa hapa Sheikh Adam pamoja na uongozi pamoja na mzee wetu hapa, nimchukue na mzee Msuya na mzee Mbwana. Kuna jambo moja mtakiwa mkalione pale. Sasa mtakaporudi itakuwa ni sehemu ya kufunga ratiba yetu. Kwa ni watu wachache tu niombe uongozi huu, mzee Sheikh Mufti simama. Kwa hiyo hapa tunaenda kuangalia sehemu ambayo ni sehemu ya kuoshea maiti, sehemu ya ofisi na sehemu ya madaris. Kwa hiyo tutaanza kuangalia hapa. Hii ni sehemu imam, hii ni sehemu kwa ajili ya kukafini maiti zetu. Kwa hiyo tukio hili kama tunavyoona hapa ndo sehemu ambayo ya safari yetu ya mwisho. Tukishaandaliwa hapa, kwa hiyo tunapelekwa kwenye chombo chetu ambacho chenye thamani kuliko vyombo vingine vyote. Kwa hiyo lengo ni hilo. Wazee wetu mmeona. Kwa hiyo ratiba ni kama hii. Tukitoka kuna mahala tutaka kuandaa, lakini kutokana na iko kizazi ile sehemu tukaifanya chumba watoto wasome. Sasa hivi tushaurieni, tulifanya vibaya? Wanaendelea kusoma kwa sababu sehemu zilikuwa zinabana, lakini plan ilikuwaje? Inshallah. Kwa hiyo tunaona sehemu ya madarisi pale.
Fungua.
Kwa hiyo tukio hili, na hii hapa ni sehemu ya ofisi kwa ajili imamu anaweza akawa na dharura zake, kukawa na mambo ya kushauri humo, kwa sababu sulhu zipo nyingi sasa hivi. Atakaa huko atajificha na wenye dharura, atazungumza nao, kwa sababu kuna dharura zingine ukisuluhisha msikitini saa zingine ni kazi. Kwa hiyo ukijificha kidogo, kuna saa zingine ngumi zinawaka. Kuna siku na Sheikh Muhammad hapa tulikuwa na kesi bwana ya bamia na ngogwe. Mume hali ngogwe, mke akajisahau kapiga ngogwe, ngumi wakangatana bwana. Sasa kwa hiyo sasa tunaingia katika chumba hiki, ndio chumba cha kuanzia taaluma kwa wakati huu. Inshallah hapa ni mahala sasa imamu atakuwa ni sehemu ya taaluma kwa vijana wadogo wadogo. Pia kuna sehemu ya taaluma watu wazima, taaluma zao zitaendelea kule msikitini kama kawaida. Kwa hiyo mashaka zetu, hii ndo hali kwa Ujio wenu sisi tunafarijika sana kwa mwaka huu. Insha Allah. Insha Allah. Kwa hiyo mpaka hapa turudi mahala husika ili tukaendelee na ratiba kama ilivyopangwa insha Allah.